Naam, ninakupata mubashara kutoka mji wa Voi, kaunti ya Taita Taveta, na jina langu ni Gabriel Mwakoma, na hii imekuwa ni wiki ambayo imekuwa na tamasha za muziki ambazo zimefanyika katika ile kaunti ya Kilifi, eneo la Malindi, na hapa katika kaunti ya Taita Taveta leo tutakuwa na shule ya msingi ya St.Agnes ambayo imeweza kushiriki katika mashindano haya ya tamasha za muziki kule Malindi, na tutaweza basi kupata msafara huo kutoka eneo la Junction pale maeneo ya Kaloleni hadi katika shule hii ya St.Agnes mjini Voi, eneo la Sikujua, kaunti hii ya Taita Taveta. Ikumbuke kwamba shule hii imekuwa ikiibuka kidedea kwa mara nyingi katika tamasha hizi za muziki, na basi siku hii ya leo kulingana na zile dukuduku nimeweza kuzipata, zimeweza kufikia meza yetu ya habari, ni kuwa shule hii basi imeweza kujishindia zaidi ya items 10 ambazo watazipeleka katika ile National Music Festivals ambazo zitafanyika katika ule mwezi wa Agosti eneo la Eldoret, County ya Uasin Gishu. Kwa hivyo kwa hivi sasa tutaweza kuona ule msafara wa shule hii ya St.Agnes mjini Voi, tuone jinsi walivyokuja na mbwembwe, furaha na vifijo na kuingia mji wa Voi kutoka eneo la Malindi hii leo.
Audio Jungle.
Ndio hii.
Sasa yule
Ah, shapita.
sasa hawa dereva hata
Ah, pande ile bike ndio tuwafuate sasa. Sawa, twende. Twende, panda twende maza. Tuharakishe, tuharakishe. Ya.
Basi nayo sikuwa naambia.
Sawa, twende, twende. Ah, wanasubiri pale lakini hizo real movement broadcasting.
Moja kwa moja.
Hii ni moja kwa moja.
Achukua hiyo clip eh.
Hiyo iko live sasa hivi.
Shike mzuri hapo.
Sasa unaonaje tukae nyuma yao tuwapatege ndo fresh?
Tuka nyuma yao.
Ndo tukue tuna ya,
Hapa nyuma tunawapita.
Nyuma na mbele mwondoka tu hapo.
Ndio kaa nyuma yao.
eh,
Hivi. Ukaa nyuma yao unapata gari ya nyuma. Mpaka uwe na hiyo view ya side.
eh,
Na magari yawe mbele ama nyuma?
eh. Ama gari nadhani ya kuwe mbele ama no,
Mbele. Magari yawe mbele.
yawe mbele haya.
Haya, tungechukua gari moja ukae mbele naye.
Ya.
Unaona?
Eh. Ah, siku uzuri siku ziko kwa pikipiki ndo convenient.
Alafu ukae mbele, ukae mbele. Mbele na nyuma
Sasa je, haikuwa pikipiki unajua ndo convenient. Eh.
iko sawa, basi ukae mbele.
Eh.
Ndio mzuri.
Mimi naona tukiwa nyuma ndo vizuri. So hiyo view sasa.
Takuwa tunapita nyuma mbele.
Nyuma mbele zote.
Sasa ndo na vizuri tutapita. Kwa live pale.
Sasa haijakata tu iko sawa. Wewe mwandapi? Wameshinda sana.
Hai kitu imeweza hii.
Inatoka clear.
Umejaribu ku preview?
Eh?
Lazima ulikuwa umejaribu ku
Niliangalia hapo juu hapo ni
Safara umenoga tayari.
Sana. Inatakana sasa sisi tufike wako. Tuingia hapa vile sasa. Tutaingia huko. Naichukulia tu hapa, tutashuka. Wakisha mbele.
Uzuri hapa ninacheza na front camera na nini. Sasa iko kwa back camera, kwa front yani. So naona huko nyuma vile wanakuja kabisa. Hiyo ndo mobile broadcasting.
Hiyo ni mpango mzima. Mpango mzima. Naona hii hapa inaendelea.
Oh, inaendelea. Hebu iweke, hizo ni comments. Hebu iweke live, finya live. Ionyeshe concurrent viewers. Oh.
Kuna nyumba moja imebaki
Eti, Eh.
nataka kwa hiyo gate ya Wakenya hapo utawapita hata
Oh. Sasa tukirudi tutakikoroga.
sasa
Hai. Tuko live. Mashabiki hapa.
Watu sisi wamezoea live
Bana,
ni mbali. Gari ziko mbali sana. Na coverage unafaa uipate nzuri.
Yeah.
Ukuwe nzuri.
Shule ya St.Agnes hii, Voi.
wameshinda.
Wanaenda national they say. Wow. Sasa tunafaa unajua pale mbele, unajua pale kuna kichochoro, tunafaa tuingie wa kwanza.
Pale ndio wakitupita ni noma.
Wakitupita kwa noma sana. Haya. Poa. Poa.
Kupita hapa. Na iko kwa very maintain, yani haina kelele. Wewe ambia mashabiki wewe ndio mmeenda kukashinda huko bana. Unajua iko live.
Yo, we're back.
Eh.
Mm.
Pressure yuko wapi? Hey. Mama kwanza. Congratulations, congratulations. Mama kwa tusaidiane kutafuta pressure basi msimnini. Yuko.
Ah, acha tureport live. Yes. Songe pale tureport live pia. Live brother. Itabidi tuangalie hivi kwa sababu ya spoil.
Background unajua.
Ah, sawa.
Na mpenzi mtazamaji, tuko katika shule ya msingi ya St.Agnes ambapo shule hii basi imeweza kushinda katika mashindano ya Kenya Music Festivals Regionals ambazo zimefanyika katika ile town ya Malindi, ile kaunti ya Kilifi, na imekuwa ni furaha, mbwembe na vifijo wanafunzi hao wa shule hii ambao wamekuwa wakiwa kidedea kwa mara nyingi, hii leo wamejitosa wakiwa wameshinda taji, wameshinda vikombe vingi, wameshinda zaidi ya item 10 ambazo wanafaa kuzipeleka katika ile nationals ambazo zitafanyika mji wa Eldoret pale kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hivyo tangia ile mida ya saa 12 tumeweza kupatana na msafara huu kuanzia hapo mida hapo Junction Kaloleni, tukakuja nao moja kwa moja hadi eneo hili la Sikujua, shule hii ya msingi ya St.Agnes, na imekuwa ni nderemo, vifijo, wanafunzi wakishangilia matokeo yao bora, na si mara tu ya kwanza kwa shule hii kuweza kujinyakulia taji za Kenya Music Festival. Shule hii imekuwa ikiibuka kidedea kwa miaka mingi na imeweza kuandikisha historia kila msimu wakati wanapoenda kujishindia ama wanapoenda kwa mashindano haya ya Kenya Music Festivals. Na ni hayo tu kwa sasa kutoka kwangu hapa mjini Voi. Jina langu ni Gabriel Mwakoma.
Njoo huku mbele kwa front camera, at least mashabiki wetu.
Wajua tuko naye hapa, naye director mwenyewe. Najua waweze tu kutuambia maneno mawili matatu kuhusu shule. Tumeona ni furaha, tumeshangilia.
By the way, shule ni shule kubwa na ni shule yenye iko na junior secondary na pia iko na hii CBC from grade 1 to grade 6 na pia pre-primary.
Ndio.
So ni shule ambayo imekuwa established from 2002 na kwa ukweli, yani kwa mambo ya curriculum na co-curricular activities, masomo ya darasani na masomo ya nje, yani wako sawa. Na ukizingatia hii hafla haswa siku ya leo wanaposherehekea matokeo haya bora zaidi katika music festivals. Unajua matokeo haya kwao imekuwa ni kawaida, yani kila mwaka wanakuwa magwiji tu, kila mwaka wanasonga mpaka nationals. So I think walimu hawa wanafanya kazi nzuri.
Ndiyo, bila shaka, na tumeweza kujionea kuwa shule hii imeweza kutia fora na si mara ya kwanza, bali imekuwa ni mara nyingi wameweza kuandikisha historia ya kuibuka kidedea kila wanapoenda kucheza, kushiriki katika mashindano haya ya Kenya Music Festivals. Ni wazi kuwa bendera ya kaunti ya Taita Taveta imeweza kupepea Na yote 9 10, tunatoa shukurani kwa wale walimu ambao wamejizatiti kuweza kuhakikisha kuwa wanafunzi hawa wameweza kuibuka kidedea na wameweza kushiriki katika mashindano haya. Na kwa ujumla pia usimamizi wa shule hii tunasema kongole sana kwa kuwezesha wanafunzi hawa kuweza kuibuka kidedea.
Asante. Kwa hivyo kwa mashabiki wetu, niseme tu kwa sasa tunakatiza live yetu hapa, lakini mengi zaidi zidi kufuatilia Igembe FM Lwaka Waka.
Asante sana, kwako studio. Na bila shaka niko katika shule ya msingi ya St.Agnes ambapo shule hii basi imeweza kushinda katika ile mashindano ya Kenya Music Festivals Regionals ambazo zimefanyika ile eneo la Malindi, na niko moja kwa moja na mwalimu hapa wa shule hii tu ili tu tuweze tu kupata mawili matatu kuhusiana na shughuli nzima. Je, tuambie tu ilikuwaje mkaweza kufika katika regionals?
Ilikuwa effort sana kuweza kufika kwa sababu you have to start, lazima uanzie katika ngazi ya chini ya sub county ndio uweze kuenda kutoka kwenye sub county uende kwa county hadi regionals. Kwa hivyo katika regional ni mashindano makubwa kwa sababu unashindana na county karibu 6 za pwani. Kwa hivyo si kazi ndogo. Kwa hivyo tunawapatia kongole wanafunzi wetu kwa kufanya vyema katika mashindano hayo.
Ndio, na matayarisho haya yote kwa ujumla yalikuwa vipi? Je, wanafunzi mliwatayarisha vipi mpaka kuweza kuibuka kidedea?
Ni naweza kusema ni kujitolea kwa sababu walimu na wanafunzi wote walijitolea kwa sababu si inahitaji muda mwingi ndio wanafunzi waweze kushika yale mambo yote. Muda mwingi sana unatumika katika ile inaitwa training kwa Kiingereza. Kwa hivyo it's a lot of work, I can say. So it's not easy. I just want to congratulate the team for a job well done. Yeah.
Ndio, na umeweza kushinda items ngapi katika regionals?
Kwa jumla tumeweza kujizolea ushindi katika items 10. 10 that are proceeding to the national levels. They're going to represent Taita Taveta County at a national level. Kwa hivyo kati ya zile items tulizopeleka 10 ziliweza kuibuka kidedea. Kwa hivyo
10 ziliweza kuibuka kidedea. Shukrani sana. Na hapo hapo baada ya hapa regionals katika ile Malindi, so mnaelekea wapi?
Baada ya hapa tunaelekea katika mashindano ya kitaifa, nationals competition, zitaweza kuwa pale Eldoret, mji kaunti ya Uasin Gishu. Kwa hivyo wanafunzi wetu watapata fursa ya kwenda hadi bonde la Ufa Eldoret. Naam, kwa hivyo it's a good thing for them, yeah.
Ndio, ungepewa tu sekunde kadhaa uweze kuzungumza na wanafunzi ambao wameweza kushinda, ungewaambia nini?
I'm so proud of them. I'm very happy for what they have done. They deserved it because of the hard work waliweka kwenye training. Kwa hivyo congratulations to them. Yeah, and we love them, yeah.
Ndio, asante sana kwa kuweza kuzungumza nasi.
Asante.
Ndio. Yeah. Naam, imekuwa ni mbwembwe mbwembwe, vifijo na nderemo kutoka shule hii ya St.Agnes mjini Voi ambayo imeweza kujizolea items zaidi ya 10 katika Regional Music Festivals ambazo zimeweza kufanyika katika ile eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi. Na nimeweza kupata dukuduku, nimeweza kuzungumza na baadhi ya wale ambao wamehusika na wengi wao wameweza kuelezea furaha yao ya jinsi wameweza tu kunielezea jinsi walivyowatayarisha wanafunzi, na ni wazi kuwa wanafunzi hapa wamejitolea na wako na talanta tayari kuweza kushinda mashindano mengi ya baadaye. Kwa hivyo yote 9 10 tunawatakia ushindi wanapoenda katika zile National Music Festivals katika ile kaunti ya Uasin Gishu, eneo la Eldoret. Na ni hayo tu kwa sasa kutoka kwangu mjini Voi, kaunti ya Taita Taveta. Jina langu ni Gabriel Mokoma, kwako studio.